I know it is official that four boxers will be representing Kenya in this year's edition of the Olympics. But before that, they travel actually earlier morning today, heading to Congo Brazzaville for the Zone 3 Championship, where their tactician and also Nico Cord, the captain of the side, they're saying that we will use this event to make sure that we're sharpening our arsenal, and when Olympics come, then we will be ready and ripe to box.
Tunaendelea na matayarisho yetu kwa mashindano ya Zone 3 Championship ambayo atakuwa kule Congo, Kinshasa, Congo, kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 27. Tunanuia kupeleka timu ya wachezaji 16, kina dada wanne na wa kiume 12, na matarajio yetu yako juu sana, manake tunanuia kutoa hilo taji la Zone 3.
Mazoezi imekuwa poa, tumelearn vitu mob, tumetrain more about in naweza sema strength, ambapo tuna incorporate strength work na boxing. Kwa hizo tizi za previous hatukuwa tunafanya more of strength work, so na pia combination ya strength plus boxing techniques na skills itatusaidia kuperform better kwa hii mchezo inakam.
Watu wamekuwa poa, wako poa sana. Ile road ya juzi, kulingana na mimi nilikimbia, kuna watu wa mbele yangu, lakini niko mbele yao nikipotea, nilisikia pia poa. Kukaa dakika kidogo kufika, nilikuwa naona watu wakitokea moja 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 moja, ambapo ilikuwa poa, time ilikuwa inaenda sana. Na tupate kazi rahisi sana kwa coach. Coach najua this time, yani BFK mahali wako atakuwa na smile tu juu. Hatutaki tu ati bora medal, tunataka gold medal, unaona.
So let's talk about something different, and this is handball. Plenty of action is expected to star this